Tusaidiane kwa maneno ambayo hasa watoto wanaenda shule. Huko kwetu tunasema ya kwamba kuna watu ambao wako na tabia ya kuangalia watoto wasichana wa miaka 18 kurudi nyuma. Unaangalia mtoto akianza kutembea, roho yako inaanza kutunda. Tuwache watoto wasome ama namna gani? Na kama wewe uko na raha ya kuona uniform, pimia bibi yako uniform. Ili ukitaka kuona mtoto nataka kutamani, utamani uniform ya bibi yako ende wapi? Nyumbani.
Hii mimba ya mapema katika sehemu hii ya Trans Nzoia imekithiri mizizi. Na mimi juzi nilisema wewe ukikuwa na haja ya mwanamke na uko na haja sana inakufinya, niko naenda kufungua ofisi, ukitaka mwanamke mwenye ametosha kuolewa ama kufanya mapenzi, mimi nitakupatia. Hawa watoto wasichana wasome. Hawa watoto wasichana wasome. Chiefs wetu, nyinyi ma MCA wetu, viongozi wa mama wenye mko hapa na makanisa zetu, tuhakikishe kwamba mnatusaidia kulinda huyu mtoto msichana, kwa sababu atakuwa ni kiongozi wa kesho. Na nimesema hivi kwa makanisa, nimesema lazima tukue na ibada. Hata kama corona iko, wacha tukue na session kama 4. Grupu hii ikuje asubuhi, ingine inakuja saa 4, ingine saa 6 na ingine hata saa 8. Kwa sababu tunataka kuokoa mioyo za hawa watu. Na bure tukiacha tu, hao watu watakuja kuumia miongoni mwetu.
Shida ile tuko nayo pande hii ya Kitale, and that's why in Trans Nzoia we have these very alarming numbers. Ni mambo ya hii kitu inaitwa disco matanga. Ti watoto wanaenda huko sijui kufanya nini. I'm told that the policy here is when someone has died we must replace the deceased. Kwenda huko. Tunaenda huko to replace the deceased na watoto wetu, kucheza na watoto wetu. So tumekubaliana na county security team hapa, that thing is banned.